Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Insha Allah tuanza harakati zetu za kutafsiri kitabu Bidayatul Hidaya cha Sheikhul Islam Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali As-Sufi, na tumeamua kutafsiri kitabu kama hiki kwa maombi ya baadhi ya ndugu zetu walotaka tutafsiri kitabu kama hiki, na tutajaribu kukitafsiri tu kwa kukipitia pamoja na kueleza baadhi ya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia katika kuyaeleza. Bidayatul Hidaya ni kitabu kidogo, lakini yaliyomo ndani yake ni makubwa sana, na ni kitabu ambacho kwamba kilichotungwa na Al-Sheikh Al-Imam Al-Bahr Hujjatul Islam Ujubatu Zaman Zainuddin Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali At-Tusi. Na haya majina niliyoyataja ndiyo namna alivyoyaandika Al-Imamu Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala. Akamuita imamu kama huyu, kwanza akamuita jina la Al-Sheikh, kisha akamuita jina la Al-Imam, kisha akamuita jina la Al-Bahr, kisha akampa jina la Sheikhul Islam, na jina hili ni maarufu kwa Al-Imamu Al-Ghazali, Sheikhul Islam. Kisha akampa jina Ujubatu Zaman, alikuwa ni ujuba wa zama, alikuwa hakuna mfano wake zama zake. Al-Imamu Al-Ghazali. Al-Imamu Al-Ghazali ni katika wanazuoni wakubwa sana, alozawa katika mji wa Tus, sehemu za Naisabur, mwaka wa 450. Alizawa na wazee wema wawili, mamake na babake, na alikuwa na ndugu yake alikuwa akiitwa Sheikh Ahmad, huyo akiitwa Sheikh Muhammad na yule alikuwa akiitwa Sheikh Ahmad, na wote walikuwa ni ulamai. Bakhti wazee wao walifariki na wao bado ni watoto wadogo. Walifariki na wao bado ni watoto wadogo, manake walikuwa na wao ni mayatima. Lakini babake Muhammad bin Muhammad alikuwa ni katika naye wanazuoni, na alikuwa akipenda sana kuhudhuria majalis ya ilmu, na alikuwa akitamani sana watoto wake wawe na wao ni wanazuoni. Alikuwa akienda katika durus mbalimbali, akienda darasa la watu wa fiqhi, alikuwa akitamani na mimi watoto wangu wawe ni fukahai. Wakaenda katika sehemu za watu wa wenye kutoa khutba na wenye kutoa wadhi, alikuwa akitamani na watoto wake na wao nao wawe namna hiyo. Lakini maal asafi shadid, Mwenyezi Mungu umri wake ukawa ni mfupi, akaondoka duniani na hawa watoto bado ni watoto wadogo. Walakini alivyokuwa na himma ya huyu babao, alikuwa akifanya kazi yake binafsi, akiwatafutia watoto wake ya halali, akitafutia watoto wake ya halali, hakukubali watoto wake wale haramu. Na kabla ya kufa alikwenda kwa rafiki yake mmoja, akaambia, haya mali ni yangu ya halali, na kuomba uwatumilie watoto wangu mpaka wapate ilmu, nataka wawe ulamai. Ule mzee akafa, ule rafiki yake akawachukua watoto wawili kama hawa, Muhammad na Ahmad, akawalea.
Akawalea kwa zile pesa ambazo kwamba ameachiwa na baba yao, akawalea mpaka pesa zikamalizika. Pesa zilipomalizika, na yeye alikuwa ni maskini, ni fukara, akawaita watoto wawili kama hawa, akaambia, bwana, mimi babenu ameniachia pesa hizi na pesa zishamalizika, na sasa mimi sina pesa, na nyinyi mwataka kusoma, sijui nitawasomesha namna gani, lakini niko na rai, kuna madrasa fulani iko, endeni pale madrasa musome, mukifika mtapata chakula cha bure. Siwezi kuwaweka nyumbani, sina chakula cha kuwapatia. Mkienda pale madrasa, mambo mawili mtapata, mtapata ilmu na mtapata chakula. Yule rafiki yake babao akawachukua Alimamu Al-Ghazali na ndugu yake akawapeleka katika ile madrasa. Ndo Alimamu Al-Ghazali katika maneno yake alikuwa akinena asema, talabna al-ilma li ghairi llah fa aba al-ilmu illa an yakuna lillah. Tulitafuta ilmu, alikuwa hatutefuti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tulikwenda pale kwa ajili ya, alikuwa hatuna chakula, na pale tukenda chakula ni cha bure, kwa hivyo tutapata kula. Kwa hivyo talabna alilma li ghairi llah fa aba alilmu illa an yakuna lillah. Tulitafuta ilmu kwa asiokuwa Mwenyezi Mungu, hatukukusudia kwenda kusoma hasa, tumekusudia tukenda pale kwanza tutapata riziki kula kisha la pili tutapata ilmu. Wakenda pale wakasoma, wakachukua ilmu katika ule mji ambao kwamba walikuweko ndani yake, nao ni mji wa Tus. Kutokana na mashekhe wingi, katika jumla ya mashekhe ni shekhe lake Sheikh Ahmad bin Muhammad Az-Zarikali. Huyu ni katika jumla wa mashekhe Alimamu Al-Ghazali. Kisha Alimamu Al-Ghazali akatoka pahali kama pale, akenda katika mji mwingine Jurjan, akenda kutafuta ilmu pahali pale, na pale pia akaketi na mashekhe wingi. Katika jumla ya mashekhe zake ni Abu Nasr Al-Ismaili, akasoma pale. Aliposoma pale, baada muda akawa yuarudi nyumbani kwao Tus, na zote ni sehemu ziko karibu. Alipokuwa yuarudi, bahati mbaya akifika njiani akapambana na majambazi, wakampokonya kila kitu, na katika jumla ya vitu walivyompokonya alikuwa na atalika. Taalika ni kitu ambacho kwamba walikuwa akiandikia kama mudhakira au mufakira, ambapo kwamba walikuwa akiandika kile anachokipata, kitabu cha kuandika faida. Alikuwa amekusanya vitu vyote katika kile kitabu chake. Ndio jumla wa majambazi walizozichukua. Al-Imamu Al-Ghazali hakusikitika kupokonywa vitu vyake, alisikitika kupokonywa kile kitabu chake alichokuwa akiandikia. Akenda mpaka kwa wale majambazi, akaambia, mmechukua kila kitu sawa, lakini nawaomba kuna kitabu changu hakitowafaa. Hizo nguo zitawafaa, pesa zitawafaa, lakini hiko kitabu hata mkikichukua hamukielewi, nimekiandika mwenyewe. Wale wakamuuliza ni kitabu cha nini? Akaambia hiki ni kitabu alikuwa nikiandika faida. Mimi nimetoka nilipotoka, nimekwenda kusoma na nimekwenda ninufaike nipate faida. Wale majambazi akaambia Ghazali, wewe kumbe huna maana wewe. Wewe kumbe umetoka miaka yote hiyo kwenda kusoma, kumbe faida yako iko kwenye kitabu, haiko kwenye akili. Leo tumekutukulia kitabu chako, umekuwa huna kitu tena, una faida gani kutoka kwenda kusoma? Heri kama ulikaa kwenu kule. Imam Ghazali, khudhil hikmata walau min afwahi lmajanin, jambo lile likamwingia katika akili, kweli leo kama hawa hawaniregeshei kitabu changu nilichoandika, ni maana faida zangu zote zimebakia kwenye kitabu. Na makutiba qarra wa mahufidha farra, hatulikatai hilo. Lakini Imam Ghazali alipochukulia hile, wale jamaa wakamregeshea, akaambia wewe chukua, kumbe wewe huna maana, wewe elimu yako iko katika vitabu. Imam Ghazali alipofika mjini kwake akasema, lazima kila nilichokiandika kibakie kwenye akili yangu, hata nikiibiwa wakati mwingine iwe sitokosa kitu. Akayahifadhi yote yale aliyoandika, na ikawa ni kawaida yake Alimamu Al-Ghazali kila akipachato hukiandika, kisha lakini hukihifadhi.
Akawa ni akahifadhi Imamu Ghazali, akakaa mjini kwake, kisha akatoka akaenda katika mji mwingine huitwa Naisabur. Na hapo Naisabur ndio alikutana na shekhe lake mkubwa Aljuwaini. Aljuwaini ni katika mashekhe zake wakubwa Alimamu Al-Ghazali, na ni katika watu ambao kwamba Imamu Al-Ghazali anaitakidi kwa kuwa ilmu kubwa ameipata kwake. Na hu shekhe lake baada ya kumpa ilmu kubwa akamsifu Alimamu Al-Ghazali akasema, innahu bahrun mughdiq, Imamu Al-Ghazali ni bahari yenye kumimina maji. Shekhe humsifu mwanafunzi wake, na si ajabu mashekhe wenye ikhlasi huwasifu wanafunzi wao, sema yeye ni bahari. Imamu Al-Ghazali akakaa pale akasoma, na ikiwa wakati shekhe lake hayuko, yeye ndiyo hushika makamu wa shekhe lake. Shekhe lake akiondoka, yeye ndio hushika kile kiti cha shekhe lake. Akapawa madrasa, akawa yuwasomesha pale, akakaa kwa muda, kisha mida moyo wake ukabadilika, akasema sitaki tena kusomesha, sitaki tena kusomesha. Kwa nini hutaki kusomesha? Nasema nimefikiria katika mawazo yangu, nimejiona mimi sina ikhlasi katika kusomesha. Nasomesha kwa ajili ile madrasa alikuwa akisomesha ni madrasa ya mfalme. Nasema mimi nasomesha, najiona kama sina ikhlasi, nasomesha kwa ajili ya dunia. Kwa hivyo kuanzia sasa sitaki tena kusomesha. Akatoka pale, lakini akawa hawezi kutoka hivi hivi, akaaga kwa kuwa mimi ndo safari ya hija, na nia ya kwenda hija. Basi akenda hija, akatoka pale katika mji wa Naisabur akenda Sham, akakusudia mji wa Dimishq. Akifika pale kuna zawaya, akaingia katika zile zawia na akawa na khalwa, na hapo ndio akaanza kujipamba na tasawuf, na akafanya kazi kubwa alipokuwa hapo, kwa ajili alikuwa kwenye khalwa na uzla, na ilikuwa mwaka wa 488. Akakaa pale na akatunga vitabu vyake vingi alivyokuwa yuko pale, na katika jumla ya kitabu alichokitunga ni kitabu cha Almunqidhu min adh-dhalal na Ihya'u Ulumi Din na vinginevyo. Manake Imam al-Ghazali yuko na vitabu vingi ametunga, eneo vitabu katika fiqhi, Alwasit, Albasit, Alwajiz, Alkhulasa, hizo ni vitabu katika fiqhi. Kisha eneo vitabu katika tasawuf. Katika jumla kitabu chake kikubwa ni Ihya'u Ulumi Din. Ulama wetu akwambia, man lam yakra al-ihya fala yuaddu min al-ahya, mtu asosoma kitabu cha Ihyai hoyo hako hai, amekufa, ni maiti. Kwa hivyo akatunga kitabu kama kile. Kisha baada muda al-Imamu Ghazali akatoka pahali kama pale, akarudi kwenye mji wake wa Tusi. Aliporudi kwenye mji wa Tusi akakaa, akaombwa tena arudi kwenda Naisabur kusomesha tena katika ile ile madarasa ya Nidhamul Mulki. Akasomesha pale, kisha akarudi mjini kwake, akawa kazi yake ni kufanya dawa. Na Imamul Ghazali alikubaliwa na wanazuoni wote. Yeye alimpa bahati Mwenyezi Mungu akampa katika kila kitu. Alikuwa ni faqih, alikuwa ni mufassir, alikuwa ni kila aina ya sifa alikuwa nazo al-Imamu Ghazali. Na ndugu yake Mwenyezi Mungu akampa bahati, akawa ni katika wenye kutoa hutuba wakubwa, akitoa hutuba yuathiri sana, ikawa ile dua ya babao imewapata wote wawili. Al-Imamu Al-Ghazali akawa ni mtu wa kiajabu sana katika maisha yake, na ulamai kadha kwa kadha walimsifu. Katika mmoja aliyomsifu ni Ibn Najjar, alisema Abu Hamid ni imamu lfuqahai ala litlaq, ni imamu wa mafaqihi kwa itlaq. Alimamu Al-Ghazali ni imamu lfuqahai ala litlaq wa rabbaniyu lummati bilittifaq, ni rabbani wa umma kwa ittifaq, ndio amelelea umma.
Kwa ittifaq, mujtahidu zamanihi wa ainu awanihi. Al-Imamu Al-Ghazali alikuwa ni mujtahid wa zama zake, alifika katika daraja ya ijtihadi na alikuwa ni ainu awanihi, ndio jito la wakati wake Al-Imamu Al-Ghazali. Kwa hivyo Imamu Al-Ghazali alikuwa amekusanya kila aina ya sifa za kiwanachuoni, japokuwa alikuwa na khumul, alikuwa hapendi shuhura, alikuwa hapendi shura. Hata alikuwa watu saa nyingine wakimfuata wakimwambia Imamu Al-Ghazali, twaomba ututolee na sisi khutba, asema khutba ni kama zaka, khutba ni kama zaka, hufai kutoa zaka mpaka umiliki nini? Nisab, kiwango kile cha zaka ndio itoe zaka. Na mimi sijamiliki nisabu ya kutoa khutba, nitatoa vipi? Kwa hivyo khutba ni kama zaka tu, sina ile nisabu ya kutoa kalma, manake mimi mwenyewe sijaongoka, nitawaongoza vipi nyinyi? Kwa hivyo alikuwa hapendi kutoa kilma. Kisha akasema mtu ambaye kwamba hakuiongoza nafsi yake hawezi kumuongoza mwingine. Walakin vitabu vyake ni ushahidi mkubwa wa ilmu ya al-Imam al-Ghazali. Kipindi hiki cha kwanza tumependa tumueleze al-Imam al-Ghazali, na ambao kwamba hii al-Ghazali huitwa kwa namna mbili, wengine huitwa al-Ghazali, wengine huita al-Ghazali bitashdid. Ikija kwa tashdidi ni nisba ya kazi, ikija kwa biduni tashdidi ni nisba ya mji ambao kwamba liko hujulikana kwa jina la Al-Ghazala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa tawfiq al-Imam al-Ghazali katika kazi zake mpaka ilipofika mwaka wa 505 akafariki al-Imam al-Ghazali na akazikwa, na kabri yake ni mashuhuri, yajulikana na yazuriwa. Tumejaribu kutanguliza hiki kwa ajili tumjue ni mtu gani huyu alotunga hiki kitabu, na kitabu kama hiki ni mukaddima wa vitabu vyake vingi. Kwanza unaanza Bidaya, kisha ukitoka hapo unaenda Minhajul Abidina, ukitoka hapo unakwenda katika Ihyau Ulumiddin. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya wanazuoni kama hawa na maimamu kama hawa insha Allahu taala, na sisi tunufaike na ilmu zao hapa duniani na kesho akhira. Na insha Allah vipindi vitakavyofuatia tutaanza kutafsiri kitabu chake Bidayatul Hidaya, na sisi Mwenyezi Mungu atupe hidaya katika nafsi zetu na katika kila chetu. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.